Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Mesfin Tasew ateuliwa kama afisa mkuu mtendaji wa shirika la ndege la Ethiopia kufuatia kujiuzulu kwa Tewolde Gebremariam. Baadaye Umoja wa Ulaya na Marekani watie saini mkataba mkubwa wa gesi ili kuepuka kutegemea taifa la Urusi. Kisha tunaangazia changamoto za kifedha zinazowakabili wafanyabiashara wadogo Afrika. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya, usibanduke. Hujambo na karibu katika habari za biashara zinazokuhusu uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu ni Hamida Abubakar. Shirika la ndege la Ethiopia limemteua Mesfin Tasew Bekele kama afisa mkuu mtendaji mpya wa shirika hilo, akichukua nafasi ya Tewolde Gebremariam aliyehudumu kwa muda mrefu ambaye alijiuzulu siku ya Jumatano kwa sababu za kiafya. Chini ya uongozi wake, Gebremariam amesifiwa kulifanya shirika hilo kupiga hatua kubwa muhimu za kimaendeleo. Mwaka 2019 sekta ya ndege ilichangia dola bilioni 4.2 katika pato la taifa la Ethiopia. Licha ya mafanikio hayo, ripoti kutoka chama cha Muungano wa Ndege Afrika kimesema janga la COVID-19 liliathiri sana sekta ya usafiri wa anga barani Afrika mwaka 2021 na kusababisha hasara ya dola bilioni 8.6, huku muungano wa kimataifa wa usafiri wa anga IATA ukitabiri hasara ya takriban dola bilioni 4.9 mwaka wa 2022 kutokana na mzozo unaoendelea nchini Ukraine. Lakini je, shirika la ndege lenye faida kubwa zaidi barani Afrika litaweza vipi kujimudu na kusalia imara? Sasa msukosuko huo wa kisiasa unaoendelea nchini Ethiopia umesababisha kupungua kwa idadi ya wasafiri. Mapema mwezi huu shirika la ndege la Ethiopia liliafikia makubaliano na kampuni ya Boeing kuweza kununua ndege 5 za mizigo, huku mashirika mengine ya ndege yakikabiliana na idadi ya chini mno ya abiria. Zemedene Negatu ni mwenyekiti wa Fairfax Africa Fund na anatupa maelezo kuhusu mabadiliko hayo.
Absolutely. And they do have a track record with smooth succession.
Kweli kabisa, wana rekodi ya kurithia na hivyo, na ndiyo ana viatu vikubwa vya kujaza.
So yes, he does have big shoes to fill.
Lakini ukirudi mwaka 2010 au mkurugenzi mtendaji wa jadi aliyemkabidhi mkurugenzi mtendaji aliyestaafu jana, ilikuwa ni makabiliano mazuri sana.
But if you go back to 2010, the previous CEO handed over to the CEO who just retired yesterday. It was a very smooth handover.
Mkurugenzi mtendaji ambaye amestaafu jana alikuza mashirika ya ndege pakubwa sawa na mkurugenzi mtendaji aliyemtangulia.
The CEO who just retired yesterday grew airlines fantastically.
Ikiwa unakumbuka miaka 11 tu iliyopita, mashirika ya ndege ya Ethiopia yalikuwa na ndege 30 hadi 33 tu.
So did the previous CEO. If you remember, only 11 years ago, Ethiopian Airlines had just 30, 33 aircraft. Today it's 130 plus.
Leo ni zaidi ya 130.
It went from about billion, $1.5 billion today to almost $5 billion, even through the transition.
Ilitoka takriban dola bilioni 1, bilioni 1.5 hivi leo hadi karibu dola bilioni 5.
So the answer to your question is yes, he has big shoes to fill, but I'm confident.
Kwa hivyo, jibu la swali lako ni ndio, ana nafasi kubwa sana ya kujaza, ila ninamwaminia sana.
I know the management team. I know the organization has 17,000 very talented people.
Ninajua timu ya uongozi, najua shirika lina watu 17,000 wenye vipaji vya hali ya juu.
So I think they can transition very smoothly and continue this phenomenal growth that made them amongst the largest airlines in the world today.
Kwa hivyo nadhani wanaweza kuendelea kiulaini sana na kuendelea na ukuaji huu wa ajabu ambao uliwafanya kuwa miongoni mwa mashirika makubwa zaidi ya ndege ulimwenguni leo.
Jet fuel is the single largest cost for any airline in the world. So Ethiopian Airlines also is in the same boat.
Mafuta ya ndege ndiyo gharama kubwa zaidi kwa shirika lolote la ndege duniani.
But however, if you look at what they've been able to do the last several years, even during more challenging times, I think they have the experience and expertise and the ability to test out these kinds of records.
Hivyo, shirika la ndege la Ethiopia liko kwenye boti hiyo. Hata hivyo, ukiangalia wameweza kufanya nini katika miaka kadhaa iliyopita, hata katika nyakati za changamoto zaidi, nadhani wana uzoefu, utaalamu na uwezo wa kujaribu aina hizi za rekodi.
The 777 already is in their fleet as both as cargo.
Ndege ya 777 tayari iko kwenye umiliki wao, zote mbili zikibeba mizigo.
Yes, this is a newer version, but I think Boeing has made sure that tested, but also ET has its own capacity.
Ndiyo, hii ni ndege mpya zaidi na nadhani Boeing imehakikisha kuwa imejaribiwa, lakini ET ina uwezo wake.
The addition of the what you just mentioned, the 5 777s freighters, the extended version, I think they'll be able to be a major dominant player in the cargo business as well.
Kuongezwa hivi punde kwa ndege za 777 nadhani zitaiwezesha kuwa kampuni kuu ya kusafirisha mizigo pia.
Naam, kwa sasa tutue macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Marekani na Umoja wa Ulaya wametangaza makubaliano ya mpango mkubwa wa gesi asilia ili kujaribu kuiepusha Ulaya kutotegemea nishati ya Urusi. Mkataba huo utaifanya Marekani kujipatia Umoja wa Ulaya gesi, kuipatia Umoja wa Ulaya gesi ya LNG isiyopungua bilioni 15 ifikapo mwisho mwaka. Urusi kwa sasa inatoa takriban asilimia 40 ya mahitaji ya gesi ya Umoja wa Ulaya.
Vikosi vya waasi wanaopigana kaskazini mwa Ethiopia vimekubali pendekezo la serikali la kusitisha mapigano ili kuruhusu misaada kuwafikia mamilioni ya watu wanaohitaji msaada wa dharura. Hakuna msaada wowote uliowasilishwa eneo la Tigray tangu katikati ya mwezi Disemba. Vita hivyo vilivyodumu miezi 16 vimesababisha vifo vya maelfu ya watu nchini humo. Shirika la Afya Duniani limetoa wito wa tahadhari kufuatia jinsi mataifa mengi Afrika yanavyopunguza kufanya uchunguzi zaidi wa virusi vya COVID-19 na baadhi kuacha kabisa kutilia maanani swala la kujiweka karantini. Tahadhari hiyo inakuja huku kukiwa na ongezeko hivi majuzi la virusi hivyo katika baadhi ya mataifa duniani. Takriban 15% ya idadi ya watu Afrika wamechanjwa kikamilifu. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde ufadhili wa biashara ndogo ndogo barani Afrika. Naam, karibu tena. Biashara ndogo ndogo za kati ni muhimu sana katika kukuza uchumi wa taifa, haswa katika nchi zilizoendelea. Biashara hizi ni muhimu sana kwa sababu zinatoa nafasi za ajira na maendeleo ya kiuchumi. Hata hivyo, upatikanaji wa msaada wa kifedha unasalia kuwa changamoto kubwa. Kusini mwa jangwa la Sahara, biashara ndogo ndogo zinakabiliwa na pengo kubwa la kifedha la dola bilioni 330 kulingana na Benki ya Dunia. Benki hiyo inaongeza kuwa ufadhili ni muhimu kwa makampuni milioni 40 ambayo hutoa takriban 60% ya ajira barani Afrika, na inakadiriwa kuwa 52% ya biashara ndogo ndogo katika jangwa la Sahara wana mahitaji ya kifedha ambayo hayajafikiwa. Na kwa sasa wanabiashara kutoka Africa Business Club wameandaa kongamano la 24 la kila mwaka la biashara Afrika huko Boston, ikitumai kuweza kuleta angalau mabadiliko kadhaa. Sasa tuelekee nchini Uganda ambapo kwa miongo kadhaa jamii ya Batwa walikuwa wakiishi kama wawindaji katika makazi yao msituni, lakini katika miaka ya 1990 jamii hiyo walifukuzwa na serikali katika jitihada za kuwalinda sokwe wa milimani. Mwaka jana mahakama ya katiba nchini Uganda iliamua wanapaswa kulipwa fidia kutokana na kuhamishwa kutoka eneo hilo. Chama Omar Matata na maelezo zaidi.
Wanaigiza tena utamaduni wao na desturi. Wabatwa wanasema hii ndiyo njia pekee ya kuigiza maisha yao ya zamani, kuwaonyesha watalii jinsi walivyokuwa wakiishi. Na wanahitaji kibali cha mamlaka za hifadhi ya wanyamapori kuigiza zoezi hili. Hii ni mojawapo ya mila wangeweza kuitekeleza msituni.
Ngaswera murungi ndekwinywa.
Ni wimbo unaoonyesha kitu gani wangekifanya wakiwa njiani kwenda kuchukua asali. Eric Tumuhairwe, kiongozi wa kundi hili, alikuwa kijana mdogo wakati maisha ya watu wake yalipovurugwa. Sasa akiwa katika umri wa miaka 50, anatamani sana maisha ya jumuiya yake msituni.
Nyowe nobe nenda ngu ntuure nk'oku naatuuraga hakuba mu kyaro
Natamani maisha ya zamani tulivyokuwa tukiishi. Kama angeliniacha mimi hapa sasa hivi, nisingeweza kurejea kijijini. Naweza kutafuta chakula, kuwasha moto, kula na kucheza muziki. Kila kitu tulichohitaji tungeweza kukipata msituni. Nyama, mboga, matunda na dawa. Vyote viko hapa.
enyama ziriyo, obwoki buriyo, oba n'emboga oba n'ebikwa byona biriyo.
Sababu ya msingi watu wa kabila la Batwa walikoseshwa majumba yao inatokana na kuhifadhi masokwe wa mlimani. Masokwe hao adimu walikuwa hatarini kabisa na serikali ilitaka kuwalinda dhidi ya majangili. Wengi miongoni mwa jumuiya ya watu wa kabila la Batwa wamehamia maeneo ya mjini, lakini kwa kawaida hawana ujuzi wowote na kwa hiyo hawawezi kupata kazi nzuri. Kwa hiyo wanaishia kuishi maisha ya umaskini. Baada walipohamishwa, baadhi ya familia za watu wa kabila la Batwa zilipewa ardhi katika vijiji vinavyozingira misitu, lakini hawakujua namna kulima na kwa hiyo waliuza ardhi hiyo. Wengi wao waliishia kutawanyika katika eneo lote. Wanasema wameathiriwa na ubaguzi wa majirani na waliwajibika kunusurika kwa kupewa misaada. Alice Nyamihanda, mmojawapo wa vijana wachache waliomaliza mafunzo yao chuo kikuu kutoka jumuiya hiyo, Ni miongoni mwa wale walioishtaki serikali mahakamani katika mwaka 2011 kutokana na kuhamishwa kwa jumuiya hiyo. Baada ya miaka 10, hukumu ya mahakama iliamuru serikali kuilipa fidia jamii ya watu wa kabila la Batwa kwa kunyang'anywa ardhi yao.
We need the government to compensate us. We need our children to be.
Tunaitaka serikali kutulipa fidia. Tunahitaji watoto wetu kupata elimu, tunahitaji wawakilishi serikalini, pia tunahitaji ajira. Kama isingelikuwa mashirika haya yanayotusaidia, tungelikuwa tumetoweka kabisa. Wanyama wanatendewa vizuri zaidi kuliko sisi Wabatwa.
Lakini hichi ni kitu kinachokanushwa na mamlaka za hifadhi ya wanyama wa pori.
We've provided land where they are.
Tumewapa ardhi mahala walipo, pia tulipoweza tumewapa makazi. Tunawaeleza nendeni shule mkasome, lakini tunasema msisahau utamaduni wenu, mnaweza kuutumia kupata fedha, na tumeweka uwezekano wa wao kufanya hivyo.
Huku Wabatwa wakiendelea kupigania haki yao, wanataka pia kutambuliwa kimataifa kama wazalendo waliomo hatarini na kupewa kinga bora chini ya sheria ya kimataifa. Lakini kwa sasa zoezi hili la mila zao ni njia ya Wabatwa ya kuhakikisha kuwa mila zao hazisahauliwi kabisa. Chamomari Matata, BBC.
Namna iwapo ilikupita, jarida la Marekani la Billboard limeungana na kampuni ya tamasha ya Afro Nation kuzindua chati ya kwanza kabisa ya Afrobeats nchini Marekani ambayo itazinduliwa wiki ijayo. Chati hiyo itaorodhesha nyimbo 50 bora zaidi za Afrobeats nchini humo kulingana na vile zinavyotiririshwa mitandaoni. Urusi imesema inaweza kukubali sarafu ya Bitcoin kama malipo ya mauzo yake ya mafuta na gesi, huku nchi za magharibi zikizidisha vikwazo. Hii ni kulingana na mwenyekiti wa kamati ya Duma ya Urusi Pavel Zavani. Wabunge wa Ulaya wamekubaliana kuhusu sheria mpya ambazo wanatumai zitapunguza utawala wa kampuni kubwa za mtandao au Big Tech. Chini ya sheria hizo mpya, kampuni kubwa kama vile Google na Apple zitalazimika kufungua huduma na mifumo yao kwa biashara nyingine. Kwa sasa tuangazie kwa kifupi tu taarifa tulizokuletea. Mesfin Tasew ateuliwa kama afisa mkuu mtendaji wa shirika la ndege la Ethiopia kufuatia kujiuzulu kwa Tewolde Gebremariam. Pia Umoja wa Ulaya na Marekani watia saini mkataba mkubwa wa gesi ili kuepuka kutegemea taifa la Urusi. Kisha tumeangazia changamoto za kifedha zinazowakabili wafanyabiashara wadogo Afrika. Mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na wiki nzima, tembelea mtandao wa YouTube BBC Swahili, wasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter @HamidaAbubakar7. Hadi wakati mwingine, na kutakia wikendi njema isiyokuwa na bugdha. Kwa heri.